Yes, new wave sound ambayo imepop kimataifa, lipo jina la IShowSpeed ambapo lime break internet baada ya kuwa loud pale FIFA, na tayari goma lake la Champion of course tuli nao inazidi kufanya poa sana pale mjini YouTube, and of course ngoma lake hilo kwa kweli mashabiki wameweza kulipokea kwa mikono miwili, and tuli nao navyoongea right now na FIFA wamelipitisha kuwa miongoni mwa anthem, kuwa miongoni mwa nyimbo kubwa zaidi ambazo zitaenda kuchezwa na kupigwa wakati wa kombe la dunia. And of course IShowSpeed ameonyesha kitu cha tofauti kabisa, licha ya kwamba ni streamer mkubwa zaidi na maarufu duniani, lakini amezidi kujipambanua kwenye vitu vingine. And of course amekuwa promised zaidi kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya na uwezo wake ambao ameweza kuonesha kwenye goma kama ile hapa. Track inaitwa Champion till now pale mjini YouTube ina zaidi ya ticket views milioni 14 ndani ya siku mbili. So imeungana na ngoma ya Shakira versus Burna Boy kutoka Afrika, track yao ikiitwa Dai Dai. Till now ni miongoni mwa track kubwa ambayo inazidi kufanya poa zaidi kimataifa. Track hiyo Dai Dai right now ina zaidi ya ticket views milioni 73 ndani ya siku 11. So ni mafanikio makubwa ambayo wameweza kuyaonesha Shakira na Burna Boy way from West One pale nchini Nigeria. Yes, so far ipo albamu ambayo ina ngoma 18 ya FIFA World Cup tayari wameweza kuiandaa, lakini mle mle unaweza kumwagia maua kutoka pale nchini Afrika ya Kusini, South Africa, kwa Tyla ambaye ameungana na rapper Future kutoa track yao ambayo inaitwa Game Time, ambayo Tyla nao ina zaidi ya ticket views milioni 3, ambapo ina zaidi ya siku 5 video imekuwa released out. Vile vile so far yupo Ayra Starr kutoka Mavin Label Record ambaye anaye amejumuishwa katika ngoma ambazo zimekuwa released out katika album ya FIFA World Cup kwa mwaka 2026. Lakini lipo jina la Rema katika mkeka huu ambao FIFA wameweza kutoa albamu yao mpya kwa mwaka 2026. So FIFA ipo na Waafrika kadha wa kadha ambao wameweza kuwapa shavu na kufanya makubwa kwenye kiwanda cha muziki cha bara la Afrika. So nataka nikwambie kwamba hiki ambacho kinaendelea of course ni kikubwa, and this time around FIFA wameweza kujiandaa kivingine kwa ngoma ambazo ni kubwa. So kwa watu ambao wapo nyuma ya vipaza, nyuma ya wino ambao umeweza kudondoshwa right now, tunasikia melody na verse zina flow kwa FIFA. Ni watu ambao ni maarufu na wanafanya poa sana katika miziki yao, lakini cha kufurahisha zaidi ni kuwaona wa Nigeria wakizidi kutawala muziki wa Afrika, wakipeperusha bendera ya continent la Afrika. So far lipo jina la Tyla kutoka pale Afrika ya Kusini, naye ambaye ameweza kuungana na wenzake kudondosha wino, verse na flows katika ngoma na Future ambayo inaenda kwa jina la Game Time. So niambie kwenye upande wa comment section ni ngoma gani ambayo umekuwa nayo very excited baada ya kuwa released out na FIFA World Cup. And of course kuna clip video ambayo imemuonesha IShowSpeed baada ya ngoma yake kukubaliwa na FIFA World Cup, namna gani ambavyo ameweza kuchili na kupali. Sio jambo la kawaida. Shirika lile kubwa lina wasanii wengi ambao wana vipaji vikubwa vya muziki, so angewapa hata dili na wao waweze kudondosha wino na mambo yakawa kamili gado kamili bia. So ameweza kupale na kuluka kwa shangwe kubwa baada ya kuona amekuwa mentioned na wa FIFA World Cup kama anthem ya wimbo wa kombe la dunia FIFA kwa mwaka 2026. Yes, historia ambazo zina pop kimataifa kwenye upande wa burudani, ndipo jina la FIFA ambalo linazidi kuchukua nafasi kubwa kwenye upande wa burudani. Yes, call me Mail Media TZ, na tunahakikisha kuwa unazidi kupata habari zetu za burudani kutoka kwenye new segment ambayo inaenda kwa jina la New Wave Sound. Usisahau kucomment, kushare na kusubscribe, utakomentisha kinoma noma na utazidi kupata vitu kama hivyo hapa vikali, ambapo Ruge the Great muda wote ni kwa nyuma ya kipaza hapa, nyuma ya hiti kukutonya ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi kubwa kwenye upande wa burudani. One more time. Pida.